Closing evil chapters before the new year opens. Kuna mahali Mungu anataka kutupeleka. Kila mwaka huwa ni kama kitabu, na kila mwezi huwa ni kama chapter. Na katika chapters, hata tunapokuwa tukisoma, unaweza ukapata katika book 1 a chapter which is very interesting, and in the same book 1 ukapata a very difficult chapter. And that is how life is. Wakati mwingine unapata a very interesting month. Another time you get a very bad month. So every month is a chapter. Every year is a book. So unapata katika chapters za mwezi, za mwaka, unapata ya kwamba a chapter of joy, a chapter of acceptance, a chapter of breakthrough. And again, kuna watu wamepata a bad chapter, a chapter of delay, rejection, disfavor with almost everybody, a chapter of sickness, a chapter of bad dreams, a chapter whereby you feel like ingalikuwezekana ifutwe katika historia yako kwamba hii chapter nilipitia ama huu mwezi niliishi. Maana ni mwezi ambao ukiukumbuka umejaa machungu, umejaa mockery, umejaa matatizo. Na kuna watu wengine katika mwaka mzima isipokuwa kukua hai, maisha yao haijabadilika. Ulipitia 2024 ukaingia 2025 with a lot of hope, lakini 2025 imekukalia vibaya kuliko mwaka wa 2024. Nina habari njema, that evil chapter will be closed today. Nasema that chapter will be closed today. The chapter of disappointment, the chapter of near success syndrome. So you cannot carry unfinished battles, evil covenants, and satanic records into a new year and expect victory. Wakati ambapo tunatembea na kuishi katika hii maisha, unaweza ukajipata ya kwamba you are having a carryover. The burdens of past years bado unambeba. Yet ulipokuwa ukivuka mwaka, ulisema huu mwaka utakuwa mzuri. Na najua mara nyingi nimeona hata watu wanalaumu wachungaji. Wanalaumu wachungaji, wewe ulinitamkia ukasema mwaka wangu utakuwa tofauti, lakini mwaka wangu umeendelea kukua mgumu. Pastor, mchungaji huwa anakuwa kama mzalishaji. Mchungaji huwa kama mzalishaji. Mzalishaji huwa anakuzalisha mimba ambao umebeba. Kama huna mimba, huwezi enda hospitali, na kwa sababu umeingia maternity ukasema nitatoka hapo na mtoto. Ukasema hapa nitatoka na mtoto, lazima nitoke na mtoto. Huwezi toka na mtoto kama hukubeba mimba. So jambo la kwanza kabla mchungaji hajakuzalisha, lazima uconceive katika tumbo, katika mimba yako ya rohoni. Bwana asifiwe. Wangapi uliwahi ona mtu ameingia maternity kwa ward akiwa hana mimba akatoka na mtoto? Wanawake mko hapa. Wewe uingie hapo useme nitazaa, nitazaa. Na uingie hapo useme lazima nitoke. Mtoto wa kiume. Huwezi toka hapo. Wanawake hata ukikiva Sorry. Hata ukisukuma masaa 5, hata miezi 2, utatoka hapo bila mtoto. Kuna watu hapa niliwaombea wakasema wanaenda kuanza biashara, lakini hakuna kitu walifanya. Kuna mtu hapa unajua lazima uwe na hatua fulani. Hata mimi leo nikikuombea, nikuambia utazaa na ulikuwa tasa, lazima uende ukutane na mzee wako. Huwezi enda ukasema hapo sasa mimi nimeenda, sasa hapa lazima nitarudi na mtoto Disemba. Utarudi na nini? Kama hatua hukuchukua. So mimi nataka yale maneno nitakutamkia pia ukuwe serious. Kwa sababu mchungaji anakuwa kama mzalishaji. Huko kwetu tunaitanga aisicha, wale walama isikasia, wale watu wanakujanga kusaidia mama kuzaa. Wanamsaidianga mimba ambao wako nayo. Kwa hivyo kuwa na mimba tayari. Hebu mwambie mwenzako kuwa na mimba ya 2026. Ai. Mwambie mwenzako kuwa na mimba ya nini? 2026. Hiyo mimba ndio nitaitamkia. Hiyo mimba ndio nitaipatia support ya kiroho. Kwa sababu watu wengine ni kurogwa, wamerogwa. Na hawezi kuzalisha kitu kwa sababu mikono yao imeharibiwa. Vitu vyao vimeharibiwa. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba mimi ni nurse. I'm helping you to push your child out. Lakini lazima uwe umebeba mimba. So sijui ni nini ambao tunapokuwa tukifunga chapter ya 2027, 20, chapter ya 2025, unasema this evil chapter lazima ifanye nini? Isimamishwe, alafu a new chapter lazima ianze katika maisha yako. It has to be there. Lazima ikue pale. Lazima uniambie pastor, nataka tushirikiane, tukubaliane na wewe katika haya mambo ama katika jambo fulani. Lakini kama wewe hakuna kitu tunakubaliana, basi itakuwa ngumu. Kwa sababu mimi ni kama mzalishaji, nitakuzalisha kile umebeba. Mwambie mwenzako utazalishwa kile umebeba. Kama umebeba mimba hewa, hakuna kitu. No kusubia ukasubia, utasubia. Ni kunyamba tu utanyamba. Utasukuma unyambe, utoke bila kitu. Na mimi nakwambia ukweli, watu hawataki kuambiwa ukweli. Huwezi kuzaa mimba, huwezi kutoka hapo ukaanza kucomplain kwa hospitali. Hospitali hii, hospitali, wamama wanaingia hapa, wanatoka hawana mtoto. Kama huna mimba, utatoka haji na mtoto. Sasa mimi nataka ukuwe serious na ukuwe na mimba yako. Uniambie hii ndio mimba ya 2026 pastor. Na nataka uninenee maneno. Uninenee maneno yatakayobadilisha maisha yangu. Titus chapter 1 verses 11. Whose mouths must be stopped, who subvert whole houses, teaching things which they ought not for filthy lucre's sake. Ambapo wafaa wazibwe vinywa vyao, ambao wafaa wazibwe vinywa vyao, wenye kugeuza nyumba nzima. So kuna watu ambao nimesema hapa ya kwamba kama lazima 2026 ikuwe na baraka kwako, kuna midomo ambao ni lazima tuifunge, lazima tuizibe. Midomo ya warogi, midomo ya waganga, midomo ya watu waovu. Unajua leo katika ibada ya kwanza nilikuwa nacheza video fulani, na hii video nataka tuisikize tu pamoja na wewe. Na huyu ni mwanasiasa ambaye amegundua ya kwamba watu wamefuga fisi, wamefuga nyoka, wamefuga wanyama katika mboma zao, lakini wachawi. Nataka usikize tu. Huyu nafikiri ni mbunge. Na huyu ako MP Aseka wa huko Khwisero, inaitwa Khwisero. Acha tuone hapa. Acha tusikize hii. Na hii iko kwa mitandao kila mahali. Unaweza ukaitafuta. Na niliitoa huko. Huyu ni MP, si pastor. Unajua Wale wanasema mapasta, nyinyi mnatuuzia uoga, mnatudanganya kuna uchawi. Huyu ni mwanasiasa. Andrew, watu wamejua watu si watu. Wengine unaona wakitembea ni fisi, ni nyoka, ni chui. Wewe unaona mtu anatembea huku, wewe unafikiri ni mtu. Wacha tusikize huyu MP wa huko Khwisero.
Mimi nataka kutoa onyo kwa wachawi wako hapa Khwisero. Amefuga nyoka, amefuga sijui chui, amefuga sijui lishere,
Kishere, mnatuambia ni ile.
wengine wamefuga sijui tortoise, wengine wamefuga sijui nyanyanza.
Unasikia nguu,
Ati kazi yenu ni kuokotanga vitabu ya watoto,
nyanyasa, unasikia wanaokota vitabu za watoto, masuruali za watu.
masuruali za watu, mkienda kuroga watoto wa wenyewe. Kuanzia 2026 kama hauna license ya Kenya Wildlife Services ya kufuga nyoka, toa hiyo kitu kwa boma. Nitaitoa kwa lazima.
Watu wamekuwa na shida.
Nitoe nisitoe. Kama unajua uko na nyoka, uko na leopard, uko na tortoise, uko sijui na nini, anza kurudisha hiyo vitu kwa msitu. Tutakuwa tunatoa moja kwa moja. Operation ondoa wachawi Khwisero. Hawezi kuwa unatumia hiyo vitu ya ujinga kuharibu familia za wengine.
Unasikia? Yeye amesema huwezi kuwa unatumia hizo vitu za ujinga kuharibu familia za watu. Anasema kuna watu wamefunga nyoka, wamefunga chui, wamefunga fisi, wamefunga tortoise, na wao wanaiba vitabu za watoto na kuiba masuruali za watu. Sijui ni za ndani, sijui ni gani. Lakini wanasema wanaiba masuruali za watu, wanaiba vitabu vya watoto. Kuna midomo kama lazima 2026 izae matunda, we must stop their evil mouth. Praise the Lord. Lazima midomo fulani inyamaze. Maana hiyo kuongea kwa hiyo midomo kumefanya wengi hawezi kuwa na kitu. Na ukiambia watu wanakuambia wewe pastor, hiyo ni mawazo tu unawaza. Huyu ni mwanasiasa, si pastor. Unless sijui. Na hii mimi naona ni mwanasiasa na anaitwa MP wa Khwisero. Yeye anatangaza kabisa, anasema lazima tutoe hizo vitu. Anasema operation toa wachawi Khwisero. Wewe ukiangalia mtu kama huyo amewaza sana, na wachawi huwezi kuwafuga na pingu, maana hata ukijaribu kumshika mtaenda kotini akwambie proof ya kwamba mimi ni mchawi. Unaenda unatafuta hiyo nyoka, unakuwa hautaiona, maana ile si nyoka, ni jini. Unaenda utafute tortoise, hautaiona, maana ile ni pepo, itapotea, hautaiona. Mwisho yake atasema umemharibia jina, unafaa umlipe. Lakini sisi katika madhabahu tunaweza tukawanyonga na wakanyongeka. Siseme amen tena. Siseme amen tena. So huwezi ingia mwaka mpya ukiwa umebeba mizigo ya miaka iliyopita. Kwa hivyo huu ni mwezi ama hii ni siku ama ni sherehe ya kiroho ya kufunga milango mibaya, ya kufunga madhabahu mabaya, ya kufunga chapter kibaya katika maisha yako, ili maisha yako yaweze kuwa tofauti. In the spirit realm, nothing ends until it is closed. Katika ulimwengu wa roho hakuna kitu chenye hufika mwisho pasipo na mtu atakayechukua hatua na kusimama katika pengo. Biblia inasema nalitafuta mtu atakayesimama katika pengo ili mboma isibomoke, nikakosa yule mtu, kisha mboma ikabomoka. Ukiona katika maisha ya mtu anaendelea vibaya na vibaya, Lazima pawe hakuna mtu aidha yeye ama hana madhabahu ya kuweza kumsaidia kusimama na kuendelea vizuri, kwa sababu hakuna kitu kinaisha bila mtu kusimama na kusema enough is enough, imetosha, imetosha. Pharaoh pursued Israel even after they left Egypt. Why? Because the chapter was not yet closed. Farao alifuata wana wa Israeli hata baada ya wao kutoka Misri. Na ndio uelewe ya kwamba uchawi ni kitu kibaya. Walifika mahali walipoona mangumu, hata baada ya kuwa wametoka Misri, wakauliza Musa, wewe kwa nini ulitutoa Misri? Na ulisikia huko hakuna makaburi, ulisikia huko hakuna chakula, na huko tungekula. Yaani hawa ni watu ambao wamekubali ya kwamba sisi ni wafungwa na hali yetu haiwezi kubadilika. Lazima nikwambie kwamba lazima uanze na akili yako. That is why nimeanza na kusema ya kwamba hakuna mama uzaa mtoto ambaye hajabeba ujauzito wake. Na hivyo katika mambo ya kiroho lazima mawazo yako yabadilike na yaendeshane na neno la Mungu. Yale ambayo nakuzungumzia uyachukue serious na uamini ya kwamba mambo yangu yatabadilika, kwa maana mtumishi wa Bwana amesema hivyo. Biblia inasema wana wa Israeli wakatenda sawasawa na neno la Musa, wala hawakuondoka katika upande wa kushoto au kulia, walitenda kikamilifu. Na Biblia inasema hawakutoka Misri mikono mitupu. So ujauzito wako lazima vile vile ukubaliane na madhabahu. Yale maneno na kutamkia yasiwe ni maneno ya kawaida katika maisha yako, ili mambo yako yakuwe tofauti. Yakikuwa ya kawaida, utasikia tu nimeongea na nimepeana hadithi nzuri, pahali pa kucheka umecheka, pahali pa kufanya nini umefanya, lakini at the end of the day yale maneno niliyotamka yanakuwa ni maneno ya kawaida. Na kuombea katika 2026 maneno ya mtumishi wa Mungu uyachukue kama sheria, ili mambo yako yawe tofauti. Musa alikuwa amewaambia wana wa Israeli, Bwana ameniambia mtakaa katika utumwa kwa miaka 400, lakini baada ya miaka 400 hamtatoka mikono mitupu, mtatoka na dhahabu, mtatoka na fedha. Maandiko inasema ya kwamba wakatenda sawasawa na neno la Musa na Mungu aliwafanikisha. So Biblia ukiangalia mara nyingi Biblia huwa inasema kama utatii, kama utapenda, kama kwa sababu gani Mungu akulazimishi. Kwa hivyo kuna sehemu yako, kama utapenda, kama utamtii Mungu, kama utakubali neno la Mungu jinsi lilivyo. Yes. Mungu akisema ufanye kitu fulani, wacha kubishana. Kwa sababu the moment umebishana, basi mambo yako yanakuwa tofauti, yanakuwa vile vile. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanaondoka katika mwaka wa zamani, mwaka wa 2025, wanaingia 2026 kimwili, lakini kiroho wanabaki 2025. Why? Kwa maana kama utatarajia matokeo tofauti, lakini matendo yako ni ya 2025, vile kichwa ilikuwa ngumu, vile ulikuwa unabishana maneno ya mtumishi wa Mungu, vile ulikuwa unakuja kanisa, maombi yale uliomba, yani tu vile ulivyokuwa ni the same. Na kuambia ukweli ya kwamba there will be no difference. Tofauti inaonekana wakati ambapo katika moyo wako unajiambia ya kwamba maisha yangu ni lazima yawe tofauti. Na ni nini imenifanya maisha yangu yakuwe vile yalivyo? Ufanye utafiti, alafu ujiambie I must be different. Katika ibada ya kwanza nilikuwa naambia wenye walikuwa hapo, nikawaambia tunaishi katika kizazi kibaya, kizazi ambacho kinamzaa na mambo ya Mungu, kizazi ambacho akichoki kuingia kanisani na kutoka vile kimeingia bila kuguswa na Mungu, kizazi ambacho kinaingia kanisani na hakiko tayari kubadilika, kizazi ambacho kimefanya kila kitu mzaa. Ukiingia kwa masomo unasikia watu wanasema masomo ni scam. Yeah? Nimeona hata watu wanafanya mizaa. Anasema sasa wewe ulisoma shuleni mambo ya hesabu, ukasoma mambo ya logarithms, mambo ya surds, where are you applying it? That is a scam. Hiyo ilikuwa ni mchezo tu. Nikiwaambia masomo ni scam, unasema sio scam. Sasa mtu kama huyo ukimwangalia vizuri, unaona anakaa kama mtu ako na akili, lakini ukiangalia maneno yake, unajua maneno yako na matendo yako ndio huwa anatuambia kama akili yako iko sawa ama iko sawa. Wengine unasikia mtu anasema ndoa si kitu ya maana. That is why watu wameanza kukua magay, wameanza kukua malesbians. Yaani unapata ya kwamba watu wanafanya mizaa katika kila kitu. Ikikuja ni serikali, watu wanatukana viongozi, watu wanaongea vibaya. Lakini nakwambia kwamba kuna vitu ambazo hauwezi ukaelewa za uongozi mpaka wewe uongoze. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukaelewa mpaka ukuwe kiongozi. Kuna mambo saa hii unaweza ukalalamika kuhusu pastor, unajua sasa pastor, kwa nini pastor, kwa nini pastor? Lakini wewe ukikanyanga hapa na upewe nafasi tu tuhubirie tu Sunday mbili, Sunday tatu, nakwambia utakwama, hata utakosa kitu ya kusema. Saimo, kuhubiri si kitu rahisi. Ati wewe nimekuhubiria miaka ngapi? Miaka mingi, karibu miaka 10. Na nikikuwa nimekuhubiria zaidi ya miaka 10, mimi napatanga message. Naeka revival napata message. Sunday napata message. Wewe hata saa nyingine hapa naambia mtu simama, chukua mic tuombeshe. Dakika 5 inamshinda kutuombesha. 5. Na no, wewe bado unaongea kuhusu pastor. Hey, najua pastor, najua hatuhubiri vizuri, unajua wewe dakika 5 zinakushinda kushika mic kutuombesha. Pastor siku hizi hana message. Wewe unasema sina message na dakika 5 huwezi kuombesha watu. Wewe tukikupatia Sunday moja tukuambie wewe ndio utatuhubiria mpaka utungoe mapepo. Alafu hiyo Sunday nyingine ni wewe. Mimi nakwambia kuna mtu hapa nikimwambia Sunday ni wewe utahubiri, hiyo Sunday atangojeka. Pastor sisikii vizuri. Anakosa message ya Sunday na nimempatia wiki mzima ya kujiandaa au mbili Sunday service moja. So ni rahisi watu kulalamika kuhusu viongozi. Nasema kanisani, katika community zetu, ni rahisi kulalamika kuhusu baba yako. Unasema, oh, najua nilitaka anipeleke shule kubwa, sijui ni nini. Lakini sasa saa hii wewe ndio baba, wewe saa hii ndio mama. Saa hii peleka watoto wako pale ulikuwa unasema baba yako apeleke. Ulikuwa unasema angenipeleka Alliance, unajua angenipeleka shule ya maana. Sasa saa hii peleka. Kwa nini unakataa kupeleka? So watu wanalalamika tu, lakini wakati wao unapofika kwa kuongoza wanaonyesha kuwa hata hawana clue. So please let us be serious with life. So generation yetu tuko nayo ni ya kutukana kila kiongozi. Na wacha nikuambie, kile ambacho hauwezi ukaheshimu hakiwezi kuwa sehemu yako. Kama wewe ni mtu ambao unaongeanga kuhusu viongozi kila kitu, viongozi wa serikali, viongozi wa familia, viongozi wa kanisa, kila kitu, hakuna kitu unaonanga kizuri. Mimi nakuambia ya kwamba when your time comes, nobody will appreciate you. So sasa generation tuko nayo ni generation iko na shida. Na kwa hivyo ni lazima tuchoke kwenda katika ibada na kurudi vile tumeingia.
Na mimi huwa nauliza mtu, unajisikianga namna gani mwaka nenda mwaka rudi, wakati ambapo unaingia kanisani na hauko tayari kubadilika? Umebeba maneno ambaye umetoa kwa Facebook, umetoa kwa Twitter, umetoa kwa Instagram, uko watu wanasema churches are scam, pastors wahubiri ni waizi, vitu kama hizo. And then you come, wewe ambao haujawahi ibiwa na mchungaji wako, unaweka mchungaji wako in the same same bracket. Mimi naomba Mungu atusaidie. 2026 we must be different. I say 2026 we must be different. So ukiingia mwaka mpya kimwili bila kuingia kiroho, utapata vile vita, the same battles every year. Zile vita umekuwa nazo za mwaka uliopita zinakufuata. Same delays every January, every February, every March. Yani kuna mwezi tu unapatanga ya kwamba kuna kicycle kibaya huwa kinajirudia. Machozi yale yale umelia. Lakini lazima tuamini Mungu, we must break that evil circle in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. So in the book of Second Chronicles chapter 20, unaona Biblia anasema there were three armies which rose against Judah, and Judah was under the leadership of King Jehoshaphat. But this Jehoshaphat, Biblia anasema akaogopa sana kwa sababu ya maadui. But he took an initiative. Akachukua hatua, akafunga na wakaomba. Na baadaye Mungu akazungumza na wao na akawaambia wachukue vinanda, wakaimba. Na baada ya kuimba hakuna adui ambaye alibaki akiwa amesimama. God dealt with their evil enemies. And so ukiangalia utaona Biblia inasema kwamba there was none of their enemies that escaped. Why? Because he depended on God. He took an initiative. Every time you take a step towards God, coming back to God, God will always empower you to overcome every battle. Na ni maombi yangu ya kwamba God will give you a total closure of every evil chapter in your life, in your family, in your business, every area of your life. Mahali ambapo unataka uone Mungu, ninakuombea utamuona Mungu. Sema amen. So why should we close evil chapters in our lives? Because number one, unclosed chapters reopen themselves. Tulikuwa tumeangalia katika in the book of Judges chapter 2 verses 1 to 3. Unaweza ukatuangalilia hapo. Mungu anaongea na anawaambia ya kwamba niliwatoa katika Misri, nikawaleta katika nchi nzuri, na nikawaambia yale ambayo mnafaa kufanya. Lakini wao walichagua kufanya nini? Judges chapter 2 verses 1 to 3.
Judges chapter 1, chapter 2, Judges chapter 2 verse 1.
Yes, 1, 2, 3.
Yes. Okay. Kisha malaika wa Bwana alikwenda juu kutoka Gilgal kwenda Bokimu. Akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliwaapia baba zenu. Nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi.
Mimi sitavunja lile agano niliyoagana na nyinyi.
Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji.
Mungu akawaambia, mimi sitavunja agano niliyoweka na nyinyi, nanyi msiingie katika makubaliano ama agano na wenyeji.
Nchi hii.
Wa nchi hiyo.
Zibomosheni nchi madhabahu zao.
Jibomoeni ama zibomoeni madhabahu zao katika ile nchi.
Lakini hamukuisikia sauti yangu.
Lakini hawakusikia sauti ya Mungu.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Kwa nini mmefanya haya? Aha.
Basi kwa ajili hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu,
Mungu anasema sitafukuza maadui zenu watoke mbele yenu,
lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu,
watakuwa kama miiba bafuni zenu,
na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu.
na miungu yao itakuwa kama ni tanzi ama mitego kwenu. So ukiangalia hapo unaona ya kwamba wakati mwingi, wakati ambapo unapata vita ni za kuendelea, when you have unending battles in life, wakati ambapo unaingia mwaka baada ya mwaka na vita yako ni ile ile, matokeo ni yale yale, lazima ujiulize ni kwa nini maisha yangu yako vile vile, hakuna mwangaza kila wakati. Biblia inasema, I think in the book of Isaiah 50 verses 10, inasema, Biblia inasema hivi, inasema ni nani amchaye Bwana miongoni mwenu na kuitii sauti ya mtumishi wake aendaye katika giza wala hana mwangaza? Walimtumainia Bwana. Si kama ndio hiyo hapo. Isaiah 10, chapter 50 verses 10. Isaiah 50 verses 10. Wakati kunakuwa na muendelezo wa matatizo, kuna uwezekano ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu amekuzungumzia mwaka nenda mwaka rudi, lakini katika moyo wako wewe ni kama wana wa Israeli ambao Mungu anauliza, kwa nini mumefanya hivi? Sasa maadui zenu watakuwa kama mwiba katika mbavu zenu, na madhabahu yao yatakuwa ni kama mitego kwenu. Isaiah 50 verses 10.
Isaiah 50 chapter verse 10. Ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana,
Ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana,
aitiye sauti ya mtumishi wake?
aitie sauti ya mtumishi wake,
Yeye aendaye katika giza,
yeye aendaye katika giza wala hana nuru,
wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana
naye aliitumainia jina la Bwana
na kumtegemea Mungu wake.
na kumtegemea Mungu wake. So unaona Kizungu inasema, who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of his servant, that walketh in darkness and hath no light? Let him trust in the name of the Lord and stay upon his God. So wale watu ambao wanamcha Bwana wanakuwa na mtumishi wa Mungu na wanaitii sauti ya mtumishi wa Mungu, hawawezi kuendelea kutembea katika giza. So hapo tunaporudi kwenye kitabu cha Judges chapter 2 verses 1 to 3, Mungu alikuwa amewaagiza na akawaambia, nitakapowafikisha kule, jambo la kwanza, vunjeni kabisa madhabahu yao kule walikoabudia wenyeji wa nchi ile. Namba ya pili, msiweke mikataba na wao watu wa nchi ile, nami nitawalinda, nami nitawabariki, nami nitawainua na kuwatetea. Sasa Mungu anasema basi maadui zenu sitawafukuza mbele yenu, watakuwa kama miiba katika mbavu zako. Namba 2, mitego yao, madhabahu yao yatakuwa mitego kwenu. In other words, utarogwa na urogeke. Yes. Hivyo ndivyo maandiko inamaanisha. Maana inasema itakuwa mitego kwako. Ina maana aje? Utaanza kitu, watakutega na utategeka. Lakini maombi yangu ya kwamba nyumba zetu zitapona Kwa sababu tutaenda kumtii Mungu. Nasema tutaenda kumtii Mungu. Tutaacha kichwa ngumu. Tutaacha kuangalia vitu kimwili, maana mtu wa mwili hawezi akampendeza Bwana. Kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 8 na mstari wa 4 inasema, where the word of the king is, there is power. Pahali neno la mfalme lipo pana nguvu. Sasa ikiwa wewe ni mtu ambao utasikia neno la Mungu na haufanyi lolote, Biblia inasema wewe ni kama mtu anaojiangalia kwa kioo na hakigeuka ajui vile alifanana. Ecclesiastes chapter 8 verses 4.
Ecclesiastes chapter 8 verse 4. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu,
Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu.
naye ni nani awezaye kumwambia huyo,
Unaona Biblia inasema ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini?
wafanya nini?
So wakati ambapo neno la Mungu liko katika moyo wako na unakuwa mtendaji, hakuna mtu atakuambia unafanya nini. In other words, hakuna mtu atasimama kinyume chako na kufanikiwa. Lakini wakati ambapo umesikia, umekuwa msikiaji, and yet you do nothing, I'm telling you the truth, mwaka umevuka, uko free physically, but in the spirit kuna legal rights shetani anatumia kukufunga, kukunenea maovu, kukupanga vile anataka. Najua niliona wakati siasa zilizopita, siasa za mwaka wa 2022, President Ruto alikuwa anasema hatupangwingwi. Lazima ukatae kupangwangwa. Shetani anakupanganga. So kataa kupangwangwa na shetani. Umwambie shetani, mimi sipangwingwi katika jina la Yesu, nitamtii Mungu naye Bwana atanitetea. Praise the Lord. So every time you don't close those evil chapters, they will reopen automatically. Zita open. What you tolerate today will terrorize you tomorrow. Yani in other words, kile ambacho wewe mwenyewe hautakimaliza leo, kile ambacho utavumilia leo, kesho kitakuterrorize, kitakukalia. Lakini naomba Mungu atusaidie yale ambayo tumepitia, mambo maovu, mambo mabaya, mambo ya kutufanya mioyo yetu ijikunje, mambo ambayo yamefanya tukuwe na delay na stagnation, ninaomba hayatajirudia in the year 2026. Sema amen. So number two, why must evil chapters be closed? Number two, Satan uses past chapters as legal evidence. Yaani shetani anatumia kule kukufinya alichokukufinya na kusema kwa sababu alikubali nira yangu nitaendelea kumfinya. Ilimbidi wana wa Israeli wafanye uamuzi, waamue kwenda mbele. Ndio Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waache kuzunguka pahali wamekuwa wakizunguka, wasonge waende mbele. Kwa sababu ya roho ya kunungunika, walizunguka pahali pamoja. Unajua, ukitaka kujua shetani amekuwekea mtego mbaya ili ukawa ukizunguka mahali pamoja, ni wakati ambapo una spirit ya kunungunikanga kila saa na uonangi kitu kizuri Mungu amekufanyia, mtumishi wa Mungu anakufanyia, unapata wewe ni mtu wa kulalamika tu. So wana wa Israeli waliingiwa na roho ya kunungunika, na Biblia inasema because they murmured, they limited the Holy One of Israel, the Almighty God. So wakati ambapo una roho ya kunungunika, una limit mkono wa Mungu. Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa, wala sikio lake nzito lisiweze kusikia. Lakini anasema maovu yenu yamewatenga.
That is Isaiah chapter 59. Unaweza ukajisomea baadaye baadaye. So there are records, accusations, and satanic files speaking against your future. Shetani akona evil chapters, evil records katika maisha yako, and he is accusing you day and night. And so ni lazima umwambie shetani ya kwamba enough is enough. Ninakataa kupangwa vile umepanga kunipanga ama vile umezoea kunipanga mwaka baada ya mwaka. In the book of Colossians chapter 2 verse 14, Biblia anasema akiisha kuifuta kila hati iliyoandikwa ya kutushtaki, aliigongomea msalabani isiwepo tena. So kuna record za shetani, kuna accusation za mapepo ambao wanatumia kuaccuse maisha yako. It is my prayer, ni maombi yangu ya kwamba Bwana Mungu atatusaidia na atatukomboa na mipango yao haitaenda kufaulu kinyume chako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen tena. Ni baraka kubwa. Tunamaliza mwaka na mvua. That's a big blessing. We are blessed. Yes. Mvua kama hiyo ikinyesha hivyo tunafurahi because God has blessed us. Hiyo ni baraka ya ajabu. Wakati kama huu mvua haiwa haionekani ya kutosha, but we thank God. Ng'ombe watapata nyasi, mifugo watapata chakula na wanadamu watapata chakula. So we are grateful. It is a blessing. Hiyo ni baraka kubwa. So namaliza na hii: new doors don't open until old doors are shut. Milango mipya haifunguki hadi milango ya zamani imefungika. Milango mipya haiwezi ikafunguka wakati ambapo milango ya zamani bado imefunguka. Na kwa hivyo tunahitaji tuelewe ya kwamba siku zote Mungu anataka kufanya jambo jipya katika maisha ya watu wake. Jambo la kwanza anakuambia sahau mambo ya zamani, mambo ya kale, mambo ambayo yamepita. Isaiah chapter 43 verses 18 to 19. Biblia inasema usiyakumbuke mambo yaliyopita wala kutafakari siku za zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya, jambo jipya litachipuka. Anaongeza na kusema mimi nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. So wakati wote ambapo Mungu atafanya jambo jipya, lazima jambo la zamani lipate kufika mwisho. That is why nimesema ya kwamba lazima uangalie tabia fulani, attitude fulani ambayo umekuwa nayo ambayo imezuia Mungu kutembea katika maisha yako, kuchukua maneno ya madhabahu kwa mzaa, kutochukua hatua yoyote. Wewe uko tu, you are just there. Mambo ya madhabahu yananenwa vizuri, unasikia kweli Mungu amenizungumzia, and yet you do nothing. So lazima uangalie, kwa sababu kama mlango wa zamani wa kutomtii Mungu, kutoshika neno la Mungu unaendelea katika maisha yako, kuna mambo ambayo hauwezi ukayaona. Kuna mambo ambayo hauwezi ukayaona. Lakini maombi yangu ya kwamba God will give you grace to close the chapter of hardship and hardness of heart. Roho iliye ngumu ambayo haiwezi ikashika neno la Mungu na kuweza kutii. God does new things only when the old has lost power. Mungu afungui mlango mpya ukiwa bado umeshikilia wa zamani. Siku zote ambao utaona Mungu amefanya jambo, lazima mtu amend their ways. Biblia inasema wala hatuweki divai mpya katika kiriba cha zamani. Hatuweki divai mpya katika kiriba cha zamani. So kama unataka divai mpya, divai mpya ina maana baraka ya Mungu, lazima chombo chenye kinapokea hiyo baraka pia kiwe kipya. There has to be newness of life. There has to be newness of heart. There has to be attitude renewal. It cannot just be like that. Haiwezi kuwa kama ya kawaida. Hapana. There has to be a renewal of your attitude. And I know God is talking to me. God is talking to you. Mungu anakuongelesha na ananiongelesha. I'm yet to see great things that God is planning for me. You are still yet to see great things that God has prepared for you. Eye has not seen, ear has not seen. Huh? Eye has not seen, ear has not heard, neither has it entered in the heart of man what God has kept for them that love him. Once you love God, you will begin to be different. You've got to be different. You've got to look at your life and tell yourself, I cannot continue like this. What is it preventing me? What is it that has become a barrier? That long-standing barrier that has prevented God from moving in my life, my family, my business, my ministry. Ni nini hiyo? Najisikia niko na potential. Ninaota ndoto kubwa, lakini matokeo ni kidogo. What is it that has prevented God from moving in my life? That thing must be me, must be you. Kwa sababu Mungu hana shida. Mungu ako na capacity. Mungu ako na uwezo ya kukubariki, kukufanya mkubwa, kukuinua. But when you have a limitation because of something that you are put as a barrier in your heart, unaona mambo itakuwa ngumu sana. Lakini maombi yangu ya kwamba mwaka huu utamaliza, utafunga chapter of hardened heart. Moyo wako uache kuwa mgumu, moyo wako uwe tofauti. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema every evil chapter, every evil chapter assigned to repeat my pain, be closed in the name of Jesus. Every evil chapter assigned to repeat my pain in the year 2026, I command you, be closed in the name of Jesus. Every satanic calendar marking me for sorrow, I command you, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Every satanic calendar marking me for sorrow, I command you, catch fire in the name of Jesus. Every altar speaking my name in the new year, I command you, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Amini Mungu. Mimi nakwambia amini Mungu. Believe God that there will be a change.
Mimi naamini katika jina la Yesu, in the year that we are getting into, nitakuwa na baraka ya kuonekana na macho ya kila mtu. Sitahitaji kukuambia nimebarikiwa, utaiona na macho yako vizuri. Hata wewe ninataka niamini Mungu, nitaona kile Mungu anafanya katika maisha yako. Isiwe tu na kuuliza tu. Unajua mama akiwa mjamzito, hahitaji kukuambia ni mjamzito, unaona ujauzito unaonekana. Ninakuombea ujauzito wako mwaka wa 2026, ujauzito wako kwa biashara, ujauzito wako katika nyumba yako, ujauzito wako kwa kazi ya mikono uonekane. Uwe si ule mtu wa kuambianga watu naendelea vizuri. Hapana. Watoto wako watu waone wanaendelea vizuri, maisha yako yaonekane na watu waone kutoka nje. Hawata utahitaji kuwaambia nimebarikiwa, watoto wako sawa, mzee ako sawa, mke ako sawa. Hapana. Let people see. Biblia inasema wote watakaye kuona wewe, watu watakaye kuona pamoja na uzao wako watasema hawa ni watu waliobarikiwa na Bwana. Watu watasema, watu wataona. Biblia inasema watakaoona, those who shall see you and your seed shall say. Watu wakiona vizuri watasema, watasema, watasema. Ukianza kuendelea vibaya, watu watasema, na si fulani alikuwa anaendelea tu vizuri. What is, ni nini imefanyika kwa huyu mtu? Mbona huyu mtu alikuwa anaendelea? Sio alikuwa na kitambi? Mbona inaisha? Si alikuwa na sitting allowance? Mbona huyu mtu kuna kitu inakula huyu mtu? Na wewe kama unaendelea vizuri, watu wanafaa waone na waseme. Hata kama watamezana wao kwa wao, itakufikia wakiwa wameshasema. Kwa sababu gani? Ukiendelea vizuri watu wataona, ukiendelea vibaya watu wataona. Na kuombea in 2026 hautaendelea vibaya, utaendelea vizuri, watu waone na macho yao. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema kila pepo ambayo imezoea kunifuatilia mwaka baada ya mwaka, kuanzia sasa nafunga milango yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema nafunga mipaka, nafunga milango ya mapepo, kila vita ambayo imenifuatilia mwaka baada ya mwaka, raundi hii hautanifuata katika jina la Yesu. Sema I cross into the year 2026 with victory in the name of Jesus. Sema I reject carry forward battles in the name of Jesus. I refuse carry forward tears in the name of Jesus. Sema nakataa kubeba machozi ya mwaka wa 2025. Nakataa kuvuka mwaka na vita ya 2025 katika jina la Yesu. Uamini Mungu, uamini Mungu. Reject, reject, reject in the name of Jesus. Nataka usimame kwa miguu yako and I want you to make a declaration in the name of Jesus. Umwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila kitu ambacho akistahili kunifuata katika mwaka wa 2025 26 ninakikataa. Chochote kimenifuata katika miaka iliyopita ninakitangazia siku ya leo katika jina la Yesu. That evil chapter is closed. Can you open your mouth and talk to God? Open your mouth and talk to God. Fungua kinywa chako na malakazo kila bagalahandu rikakakinge beleva itarabagada. Mwambie Bwana, kila aina ya vita ambayo imenifuata miaka iliyopita haitanifuata 2026 katika jina la Yesu.
Kila vita ambao imenifuata katika miaka iliyopita, ninakataa kalamazida, ninakataa, haitanifuata, haitanifuata, haitanifuata. Hiyo vita kwa watoto wako, hiyo vita kwa ndoa yako, hiyo vita kwa biashara yako, hiyo vita kwa kazi ya mikono yako, hiyo vita ambayo imekufuata mwaka nenda mwaka rudi, kataa, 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 kataa. Tangaza hiyo vita, haitakufuata, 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 haitakufuata. Kandalabashandaba, rikatalalababa, rikatalalababa, rikandolobaboza, riabazola bagada. Kwa jina la Yesu, command your destiny, command your destiny to escape from satanic postponement in the name of the Lord. Yale mapepo ambayo yanapostpone destiny yako kwa jina la Yesu Kristo. Oh yes, somebody open your mouth and pray. Somebody open your mouth and pray. Command your star, command your star, command your star. Kalabosi alabaga, rikatalalababa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, command your destiny to escape every satanic postponement. Yale mapepo ambayo yamekuzoea na kukufuatilia hatua kwa hatua, siku baada ya siku, kemea hiyo nguvu, kemea hiyo nguvu. Pamalakando la buzaya, riebokande libosha, riekatalala rikatalala baba, rikatalala baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rikatata baba, rikata baba, katika jina la Yesu. Enyi maroho ya kuzimu, enyi milango ya kuzimu ambao mmepambana na maisha yangu, ambao mmepambana na watu wa Mungu, ambao mmepambana na washirika wa nyumba hii, inawatangazia, my destiny cannot be in your hands anymore. In the name of the Lord, I belong to God. I am a child of God. Those who shall see me and my children shall say, this is the seed that the Lord has blessed. I shall see the goodness of God in the land of the living. I shall live to see the glory of God upon my life in the mighty name of the Lord. For eye has not seen, either ear has not heard, neither has it entered in the heart of man what God has kept for me. In the mighty name of the Lord. Rika kaparabaga, rika kondalababa, rika tatabababa. Katika jina la Yesu. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray in the name of the Lord. Kila kimefuatilia watoto wako, that evil chapter, command that evil chapter to be closed in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the name of Jesus. I refuse to normalize battles that prayer can end. In the mighty name of the Lord, I refuse to enter a new year with old chains. In the name of the Lord, refuse to enter the new year with the old chains. In the name of the Lord, every demonic chain, every demonic chain be broken, be destroyed, be destroyed. Kakalima katalalaba, rika shalalala, rika kandorobozoda, rika kondalabalabala, rika parabarabara. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, rika talalababa. Every evil power, every demonic power that is knocking my door year by year, I command you, I command you in the name of the Lord, get out of my door, get out of my door, get out of my door. Kaliba katida, katita pakatara, rika kabababa, rika tarababa, rika tarababa, rika tarababa. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba uishie milele, nakushukuru kwa sababu ya watazamaji hawa. Ninaomba mkono wako na uweza wako juu ya maisha yao. Ninakemea madhabahu ya ushirikina, ninakemea madhabahu ya uchawi, ninavunja mipango yao, ninatangaza neema, natangaza uwezo wa Bwana Juu ya maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. I pray, my Father, my God, let your power come upon your people. Let a new chapter open. Let the old chapters, chapters of delay, chapters of distress, chapters of my Father, my God, chapters of sickness, rejection, delay, let them, my Father, my God, be closed in the mighty name of the Lord. I release your power upon your people. Let the anointing, let the grace of God, let the anointing rest upon the people of God in the mighty name of the Lord. Father, I bless you. Father, I give you glory. Father, I give you honor. Father, I worship you. Father, I magnify you. I say thank you because of your children. I thank you, Lord, because of your families. My Father, my God, let your power rest upon your people because you are faithful, God. I say thank you. I bless you. I honor you in Jesus' mighty name. Amen.